La kuwafanyia wema wazazi, Allah tabarak wa taala kajalia ni wasia wake kwa viumbe vyake pale aliposema, wawasaina linsana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili awafanyie wema sana. Ihsana. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm, na inapofikia wazazi ambao unastahiki kuwafanyia wema wakakulazimisha kufanya ushirikina, kuwatii katika ibada zao mbovu, fala tuti'huma, usiwatii, kwa sababu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyatil khaliq, hakuna ruhusa kumtii kiumbe katika kumuasi Muumba. Lakini asema nini? Usiwatii katika ushirikina wao, lakini asema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, isiwe ni kigezo chako kwa ushirikina wake akakosa wema wako. Pamoja kuwa ni mushrik, lakini kama mwanadamu anaishi duniani, yale ya dunia endelea kumfanyia, mlishe, mvishe, mpe makao, akiugua muuguze, kwa sababu bado na yeye ana wema kwako. Baada ya Mola wako kukuumba, yeye ndiye sababu, ndiyo njia ya wewe kuja ulimwengu. Kuna dharura sana ya kila mtoto awe mwema kwa mzazi wake, na sote ni watoto. Hakuna ambaye atafika daraja aseme mimi sasa si mtoto tena. La, kama kuna jambo lina uzito katika maisha yetu ni jambo hili la kuwatazama na kuwafanyia wema wazazi wetu, limepewa uzito mkubwa. Kama unaona kuna matatizo katika maisha yako, maisha yako yanakwenda vibaya, mambo matatu yatazame sana. La kwanza, tazama mahusiano yako na mzazi wako. Kama si mazuri, mambo yako utakuwa shaqii, utaingia kwenye tabu na matatizo. Lakini vile vile tazama kitabu chako Qur'an. Kama umekipuza, lazima, kwa sababu Qur'ani imekuja kukuondolea madhiki na matatizo. Jambo la tatu, iangalie vizuri sala. Kama una utelekezi katika sala yako, unaipuzapuza, huisimamishi swala, unasali sali lakini husimamishi swala, basi vile vile hapo, wa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqauna ghayya, utakula cha mtema kuni.